Sins because they don't come to Jesus by faith.
Wakiumia kwa dhambi zao, kwa sababu hawakuji kwa Yesu kwa imani.
They're religious.
Wako kwa dini, wanatoa sadaka, wanakuja kila Jumapili kanisani, wanafanya vitu vizuri kanisani, wanafundisha watoto, wanaimba kwa kwaya,
They give their offering. They come to church on Sunday. They do stuff good in the church, teach the children, sing in the choir, but they're offering to God their works.
lakini wanapea Mungu matendo.
And God says, I can't take this.
Mungu anasema siwezi chukua hiyo,
I only take faith.
nachukua tu imani.
So my encouragement to you today is take all of your faith from your heart and put it in Jesus.
Kwa hivyo nawatia moyo hivi, chukua imani yako kutoka kwa moyo wako na upatie Yesu.
You're not trusting your own good works.
Usiweke imani kwa matendo yako, ama uchanganye imani na matendo.
You're not mixing faith and works. You're putting only faith in Jesus.
Uweke imani tu kwa Kristo Yesu.
And when you put your faith in Jesus, he forgives you of all your sins.
Ukiweka imani yako kwa Kristo Yesu, anakusamea dhambi yako.
Amen.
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 I go back to the very first verse I read you.
Nitarudi kwa ile mstari wa kwanza nilisoma, Waefeso 2
Ephesians chapter 2, verse 8 and verse 9.
mstari wa 8 na 9.
For by grace are you saved through faith,
Ni kwa neema umeokolewa,
that not of yourselves.
si kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo mtu yeyote ajisifu.
It's a gift of God, not of works, lest any man should boast. I encourage you today to put your faith in Jesus.
Nawatia moyo leo kuweka imani katika Yesu.
I want to lead a simple prayer.
Nataka kuongoza maombi mazuri mafupi.
My prayer cannot save you.
Maombi yangu haiwezi kuokoa, imani yako lazima ikuokoe.
Your faith must save you. But my prayer is going to be that you will take your faith today and say, Jesus, I'm trusting you.
Lakini maombi yangu yanaenda kukua. Uchukue imani yako, useme Yesu nakuamini.
Jesus died to pay for our salvation.
Yesu alikufa kwa kuzilipa dhambi zangu, alizikwa,
He was buried in the grave. He rose again the third day.
akafufuka siku ya tatu.
And all we have to do is accept him by faith.
Kile ambacho kinabaki ni sisi kumpokea kwa imani.
And if you accept him by faith, he'll forgive your sins.
Na ukimpokea kwa imani atakusamehea dhambi.
Remember, he was speaking to Nicodemus,
Kumbuka alikuwa anaongelea juu, anaongelesha Nikodemo,
John chapter 3.
Yohana 3,
And he began to talk about being born again.
na akaongea juu ya kuzaliwa tena.
And Nicodemus did not understand.
Nikodemo hakuelewa.
Can a man be born and enter into his mother's womb again?
Mtu atarudi kwa tumbo tena azaliwe?
No, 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 Jesus said.
Akamwambia hapana.
I'm speaking about the second birth.
Naongelea juu ya kuzaliwa mara ya pili.
You're born once into your family.
Uzaliwa mara moja kwa jamii yenu.
These children have mother and father.
Watoto wana baba na baba walizaliwa kwa jamii.
So they were born into their family. But Jesus was talking about spiritual birth.
Yesu alikuwa anaongea juu ya kuzaliwa mara ya pili kiroho.
So Nicodemus was not understanding spiritual birth.
Nikodemo hakuelewa.
And John chapter 3, Jesus begins to explain what makes us born again.
Na Yohana 3 Yesu akaanza kueleza nini na kufanya tuzaliwe tena.
Verse number 16, he says, For God so loved the world,
Mstari wa 16 akasema Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee,
he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
lakini yeyote anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
What did Jesus say to Nicodemus?
Yesu alisema, ambie Nikodemo, lazima uweke imani kwa mwana wa Mungu, amini kwake, na ukiamini kwa yeye hautaenda kwa moto, utakuwa na uzima wa milele.
You must put your faith in the Son of God. Believe on him. And if you believe on him, you won't go to hellfire. You'll have everlasting life. Again and again in the book of John,
Tena kwa Yohana,
Jesus explains faith alone saves you.
Yesu anaongelea juu ya imani katika Bwana, kuamini katika Kristo.
Believing on Christ saves you. This brother sitting in this plastic chair,
Huyu ndugu mwenye amekaa kwa kiti ya kiketi, anaweka uzito kwa hiyo kiketi.
he's putting his weight on the chair. He's putting his faith.
Anaweka imani kwa hata karibu alale.
In fact, he's about to fall asleep. But what if I stood up
Na kama ningesimama,
and I say, I believe in this chair, but I'm not putting my weight there.
nasema simame, nasema mimi naamini kwa hiyo kiketi, lakini siweke nguvu zangu kwa kiketi, ama niweke mguu mmoja, lakini siweke kila kitu hapo.
Maybe I even put one foot, but I'm not putting everything. There are many people in Africa that are putting one foot on Jesus and then the other foot here.
Kuna watu wengi Afrika wanaweka mguu mmoja kwa Yesu na wengine huku chini.
And they're trusting Jesus plus their good works, or Jesus plus the priest.
Na naamini Yesu na matendo mazuri, ama Yesu na pamoja na mhubiri.
They're praying to Jesus plus the Virgin Mary.
Wanaomba Yesu na wanaomba pia Virgin Mary.
You can't divide your faith.
Hauwezi gawa imani yako.
You have to come put everything
Amen. Lazima ukuje na kila kitu.
and trust Jesus as your personal Savior.
Tunamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
You understand?
Tumeelewa.
I want us to bow our heads for prayer.
Nataka tuombe, tufunge macho tuombe.
And if today you want to pray and ask Christ to save you,
Na kama ungependa kukubali Yesu kwa maisha yako,
I'm going to give you a prayer in English.
naenda kupatia maombi kwa Kiingereza, na ukiomba katika moyo wako
You can pray this from your own heart. You can say in English or Swahili.
utasema katika Kiingereza mambo ya muhimu.
The important thing is that you place your faith in Jesus.
Muhimu kwamba uweke imani katika Kristo.
And if today you'll put your faith in Jesus, He'll wash away all of your sins.
Kama utaweka leo imani kwa Yesu, ataosha dhambi zako zote, atakupatia uzima wa milele na utazaliwa tena.
He'll give you everlasting life, and you'll be born again. So if today you want to be saved,
Kama leo kama unataka kuokolewa,
and you've never trusted Jesus as your Savior,
hujawahi amini Kristo kama Bwana wako, ningependa uombe.
I want you to pray this prayer with me.